الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين المعتدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آية الكرسي، آية 255 سورة البقرة، ndiyo aya ya leo katika mwendelezo wa kuifasiri sura hii, lakini leo ikiwa ni majlisi ya pili katika kuifasiri aya hii, Ayatul Kursi, ambapo kwenye majlisi iliyopita tuliishia kwenye maneno ya Allah Azza wa Jalla, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu. Tukaishia kwenye jina hili miongoni mwa majina ya Allah Azza wa Jalla, al-Hayyu, kwa maana Allah ndiye aliye hai, uhai uliokamilika, uhai ambao hauna mwanzo wala hauna mwisho. Alhayyu alladhi lam yasbiquhu adam, uhai ambao haujatanguliwa na kutokuwepo, kama ulivyo uhai wa binadamu na viumbe vyote. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Na uhai wa Allah ni uhai ambao alhayatul abadiyya, uhai wa milele, hauna mwisho, tofauti na uhai wangu mimi na wewe. Kuna kifo hapa mbele yetu, wa kullu shay'in halikun illa wajha. Tukayasema yale tuliyojaliwa kuyasema kwenye kipengele hiki, Allahu la ilaha illa huwa alhayyu. Kwa hiyo leo tunaanza kwenye jina jingine katika majina ya Allah azza wa jalla yaliyotajwa kwenye aya hii, Alqayyum. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Yamkini leo tukaenda mpaka hapa, kama tutaongeza muda ukituruhusu ni kipande kidogo cha mbele. Kwa hiyo hata kwa tarjama fupi tutoe tarjama mpaka kwenye kipengele hiki. Allahu la ilaha illa huwa, Allah hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Alhayyu, aliye hai, alqayyumu, msimamizi wa kila kitu. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, ni msimamizi, ni Allah aliye hai ambaye hapitiwi na usingizi wala halali. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vyake yeye anayevimiliki vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu, Allah ni yeye, hakuna mwingine anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yeye, al-hayyu, aliye hai, al-qayyum. Leo tunaanzia hapa kwenye al-qayyum. Al-qayyum, msimamizi wa kila kitu. Wanafasiri hivi wanavyuoni, alqaimu binafsihi. Alqayyum maana yake ni yule anayejitegemea yeye mwenyewe. Alqaimu ala ghairihi, anayewasimamia wengine. Almutadhamminu lisifati alqayyumiyya, mwenye sifa ya usimamizi, yeye mwenyewe anajisimamia. Alqayyum, na yeye ndiye msimamizi wa viumbe vyake vyote. Qala Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala fi tafsiri al-aya, amesema Ibn Kathir Allah mrahamu katika kueleza maana ya al-Qayyum. Qala huwa al-qayyim li ghairihi, al-Qayyum ni yule msimamizi wa kila kisichokuwa yeye. Fajami'u al-mawjudati muftaqiratun ilayhi, kwa hiyo vyote vilivyopo mbinguni na ardhini vinamhitajia yeye Allah azza wa jalla. Wa huwa ghaniyun anha, na yeye ni mkwasi, hana uhitaji kwa yoyote chochote katika viumbe vyake. Wala qiwama laha biduni amrihi, na hakuna chochote kinachoweza kusimama nje na amri ya Allah azza wa jalla. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, naye ana maneno mazuri sana kwenye jina hili la Allah azza wa jalla Al-Qayyum. Anasema huwa alladhi qama binafsihi falam yahtaj ila ahad. Al-Qayyum ni yule anayejitegemea, hamuhitaji yoyote. Allah hakuna yoyote anayemhitajia katika viumbe vyake. Allah hamuhitaji binadamu, hamuhitaji jini, hamuhitaji malaika, hamuhitaji mnyama, hahitaji mbingu, ardhi, bahari wala mito na maziwa. Vyote hivyo ni viumbe vya Allah azza wa jalla, lakini Allah hajaviumba eti kwa kuwa anahitaji abadan. Al-Qayyum alladhi qama binafsihi falam yahtaj ila ahad, anayejitegemea hamuhitaji yoyote katika mambo yake. Waqama kullu shay'in bihi, lakini kila kitu ili kiwepo kinahitaji uwepo wa Allah azza wa jalla. Fakullu ma siwahu muhtajun ilayhi bidhat, kila kisichokuwa Allah azza wa jalla kinamuhitaji Allah azza wa jalla. Fahuwa alqaimu binafsihi, hivyo basi Allah azza wa jalla yeye anajitegemea kama yeye hamuhitaji yoyote. Alqayyumu li ahli samawati wal ard, mwenye kuhitajika na mwenye kuvisimamia vilivyomo mbinguni na ardhini. Alqaimu bitadbirihim wa arzaqihim wa jami'i ahwalihim, ndiye msimamizi juu ya mambo ya viumbe vyake, juu ya riziki zao na juu ya mambo yao yote, mambo yote ya viumbe vya Allah azza wa jalla, msimamizi wa mambo hayo ni Allah. Hakuna aliye na sifa hii isipokuwa Allah Al-Qayyum. Mtu anaweza kuwa Al-Qayyim. Al-Qayyim bimaana ni msimamizi wa kitu, na hata hapa tumemtaja mwanazuoni Ibn al-Qayyim, baba yake alikuwa ni Qayyim, ni msimamizi wa madrasa fulani fi al-madaris al-Jawziyya, akaitwa Ibn al-Qayyim, kama vile kusema mtoto wa kiongozi. Kwa hiyo mwanadamu pia anaweza kuwa Al-Qayyim, ni msimamizi wa kitu. Wewe baba Qayyimu al-usra, ni msimamizi wa familia yako. Labda kiongozi wa nchi ni msimamizi wa raia wake. Mudiri wa madrasa ni msimamizi wa madrasa yake. Lakini kila msimamizi ana mapungufu, mpaka Waswahili wakafikia kusema mkono mmoja haupigi makofi. Yani wewe mwanadamu kuwa mkamilifu utakavyokuwa, lazima utakuwa na nukta za udhaifu, unahitajia wengine wakujaze kwenye ule upungufu ulionao. Leo kunakuwa na rais wa nchi, kunakuwa na makamo wa rais, msaidizi wa rais, kunakuwa na imamu msikitini, kunakuwa na naibu imamu, kunakuwa na mkuu wa shule wa madrasa au wa shule mkuu, panakuwa na mkuu msaidizi. Pamoja na usaidizi huo, bado mambo ya binadamu yanayumba, hayaendi sawa. Lakini usimamizi wa Allah azza wa jalla ni usimamizi usiokuwa na mfano. Yeye mwenyewe hakuna anayemhitaji ili mambo yake yaende, lakini vingine vyote vinamhitaji Allah azza wa jalla ili mambo ya hivyo vingine yaweze kuenda. Wa hadha alism, kwa mantiki hiyo jina hili katika majina ya Allah azza wa jalla lahu sha'nun adhim, ni jina lenye shani kubwa, lenye habari nzito. Ibn Abil Izzi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema kutupa baadhi ya siri zilizopo kwenye jina hili la Allah azza wa jalla al-Qayyum. Qala wa amma al-Qayyum, ama jina hili la Allah azza wa jalla al-Qayyum, fahuwa mutadamminu kamala ghinahu wa kamala qudratihi, ni jina ambalo limebeba ukamilifu wa utajiri wa Allah azza wa jalla na ukamilifu wa uwezo wa Allah. Al-Qayyum kwa maana hii tuliyoifasiri, miongoni mwa sifa zake na siri zake, yatadhammanu kamala ghina Allah wa kamala qudrati Allah, inaonyesha kiasi gani Allah ni tajiri, hamuhitaji yoyote katika viumbe vyake, lakini pia uwezo wake ni uwezo wa juu mno uliokamilika. Fa innahu alqaimu binafsihi fala yahtaju ila ghairihi biwajhin min alwujuh, Allah anajisimamia mwenyewe, hamuhitaji yoyote kwa namna yoyote. Hata kheri tunazozifanya hazimnufaishi Allah chochote. Faman shakara fa innama yashkuru binafsihi, atakayefanya kheri ni kwa ajili ya maslahi yake. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun hamid, Lakini atakaye kengeuka akaenda kinyume asifikiri labda anampunguzia Allah chochote. Hapana, Allah ni tajiri. Allah hayamnufaishi mema ya watenda wema, wala hayamdhuru maasiya ya wenye kumwasi. Ghaniyun anil alamin. Allah ni tajiri, ni mkwasi, hahitaji chochote kwa binadamu. Haya yamebebwa kwenye jina hili la Allah azza wa jalla Al-Qayyum. Fala yahtaju ila ghairihi liwajhin min alwujuh. Allah hamuhitaji yoyote kwa namna yoyote. Hakuna mfalme alifikia daraja hii ya ufalme kwamba hakuna anayemhitajia, yeye mwenyewe anajiweza. Hayupo. Hayupo mfalme huyo. Awe mahiri atakavyokuwa, ataumwa na mafua na muhitaji daktari. Atahitaji kuvaa nguo mpya na muhitaji fundi aje ampime amshonee nguo mpya. Lakini Allah azza wa jalla la yahtaju ila ghairihi liwajhin min alwujuh. Allah hamuhitaji mwingine yoyote kwa namna yoyote. Almuqimu lighairihi fala qiyama lighairihi illa biiqamati, lakini ndiye msimamizi wa vingine na wengine. Hakuna kinachoweza kusimama chenyewe isipokuwa kwa usimamizi wa Allah azza wa jalla. Zimekuja aya nyingi ndani ya Qur'an zinazoashiria maana hii kwamba chochote kilichopo katika hii dunia tukionacho na tusichokiona kinakwenda kwa usimamizi wa Allah azza wa jalla. Tuko kwenye Al-Qayyum, anajisimamia na anasimamia wengine. Kwa hiyo kila kilichopo katika viumbe vya Allah azza wa jalla kinamhitaji Allah, kiwe na nguvu kitakavyokuwa, kifanyike kwa ufanisi kitakavyofanyika, bila usimamizi wa Allah hakiendi. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffat wa yaqbidn ma yumsikuhunna illa ar-rahman al-qayyum. Allah anatupa mfano wa ndege ambao ukimtazama ana yale mabawa, unaweza ukasema kwa mabawa yake anajitegemea, lakini pamoja na hayo mabawa ana uwezo wa kuruka kule angani, anayemzuia ni Allah. Allah akitaka mabawa yasifanye kazi, hayafanyi kazi, anaporomoka. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbid. Hivi watu hawaoni ndege juu yao wanavyoruka, wamekunjua mabawa yao, mara wanakunja wanakunjua. Siri jamani, ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna anayewazuia kule wakawa hawaporomoki isipokuwa Allah mwingi wa rahma. Innahu bikulli shay'in basir, Allah kila kitu anakiona. Kama ndege yule ambaye kaumbwa na Allah azza wa jalla mwenyewe, kule juu anaporuka anazuiwa na Allah. Hata hizi ndege ambazo zinatengenezwa na binadamu, ma yumsikuhunna illa arrahman, anayezizuia kule nani? Ni Allah azza wa jalla. Allah akitaka zishuke zinaporomoka zile, pamoja na uwepo wa rubani mahiri, ndege imara, lakini Allah akitaka ziporomoke zinaporomoka. Ma yumsikuhunna illa arrahman. Allah akaja akazungumzia mfano mwingine, marekebu. Wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam in yasha yuskini ar-riha fayadhlalna rawakid ala dhahri. Miongoni mwa alama zinazoonyesha uwepo wa Allah na ukubwa wa Allah ni zile marekebu zinazotembea juu ya mgongo wa maji. Ukitazama ukubwa wake ni mfano wa milima mikubwa. In yasha yuskini rih, Allah akitaka anautuliza tu upepo, fayadhlalna rawakida ala dhahri, marekebu zitabaki tu juu ya mgongo wa bahari, haziendi hazirudi. Lakini Allah anauelekeza upepo na marekebu zinakwenda kutumia upepo huo, hasa zile ambazo zinatumia matanga. Wa ayatun lahum anna hamalna dhurriyatahum fil fulki almashhun wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun wa in nasha nughriqhum fala sarikha lahum wala hum yunqadhun illa rahmatan minna wa mata'an ila hin. Kwa hiyo huu ni mfano wa baadhi ya vitu ambavyo Allah ametueleza ndani ya Qur'an kuwa vinakwenda kwa uwezo na kwa usimamizi wa Allah azza wa jalla. Wa hakadha kullu shay, na hivi ndivyo hali ilivyo kwenye kila kitu. Afya ulionayo Allah ndiye msimamizi.
Akitaka kukutia ubovu dakika moja tu unabadilika. Uwezo ulionao Allah ndiye msimamizi. Akitaka kupokonya sekunde moja tu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ikiwa hivi ndivyo ulivyo uwezo wa Allah azza wa jalla kupitia jina hili Al-Qayyum, kinachotakiwa kwako an tuhibbahu subhana wa tahmadahu wa tujillahu wa tu'azzima. Ikiwa Allah uwezo wake ndio huo, unatakiwa umpende, umhimidi, umtukuze, umtakase. Lakini kadhalika katika yale ambayo unatakiwa uwe nayo kwa kulijua hili, at-tabarru'u min al-hawli wal-quwwa wal-iftiqari at-tam lillah wa inzali jami'i al-hawaij billah. Nguvu zako ziombe kwa Allah, mahitajio yako yaelekeze kwa Allah, haja zako zote mkabidhi Allah, kwani huna hila, huna nguvu isipokuwa kwa taufiki ya Allah. Na Waislamu tumefunzwa hivyo, ndio maana hata inapoadhiniwa hayya ala salah tunasema la haula wala quwwata illa billah. Al-Qayyum huyo ndiye anayekusimamia hata kwenda msikitini ili ukafanye ibada ni kwa taufiki ya Allah, wa illa fala haula laka wala quwwa illa billah. Angalia jinsi tunavyoitikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, tunaitikia hivyo hivyo, Allahu akbar, Allahu akbar. Hakuna ombi lolote mpaka hapo. Ashhadu an la ilaha illa Allah, unaitikia hivyo hivyo. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah, njooni sasa kwenye swala. Kuna kitu unatakiwa ufanye, na kwa kuwa wewe huna uwezo isipokuwa kwa taufiki Allah, unasema la haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo kumbe, ala, hata unapokuja msikitini ni kwa taufiki Allah, ni kwa usimamizi wa Allah. Naam. Lakini vile vile katika yale ambayo unatakiwa uwe nayo kama athari ya kulijua jina hili Al-Qayyum, ikhlasul isti'ana wal-istighatha wal-i'tisam lillahi azza wa jalla. Usimtake msaada mwingine yoyote isipokuwa Allah. Unapoliendea jambo mtake msaada Allah. Unapokuwa na shida mtake msaada Allah. Wa kumkimbilia ni Allah, wa kushikamana naye ni Allah. Iqta'i at-ta'alluq bil makhluq ad-da'if al-marbub, kata hayo mahusiano ya kunyenyekea kwa huyu binadamu kiumbe dhaifu ambaye yeye mwenyewe anahitaji ulezi wa Allah azza wa jalla, anamhitaji Allah azza wa jalla. Kwa hiyo wewe kimbilia kwenye nguzo madhubuti. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, wa huwa subhanahu al-Qayyum, na yeye Allah azza wa jalla ndio msimamizi wa kila kitu. Al-Qayyum al-muqimu likulli shay'in min al-makhluqat, ndiye msimamizi aliyesimamisha, aliyekiwezesha kila kitu katika viumbe vyake. Tai'iha wa asiha, anayemtii anamsimamia, anayemuasi anamsimamia. Lakini usimamizi wa Allah azza wa jalla kwa yule anayemtii ni usimamizi maalum, tofauti na usimamizi wa Allah azza wa jalla kwa yule anayemuasi. Anayemuasi Allah anampa pumzi, anampa maisha, anampa namna, mwisho wa siku atakwenda kumwadhibu. Lakini anayemtii Allah azza wa jalla, Allah anamsimamia kwa kumpa taufiki na kumuongoza kwenye khairi na kwenye taa, ili aendelee kuishi katika radhi za Allah azza wa jalla fi dunya wal akhirah. Allah ukijua kuwa ni Al-Qayyum, yajibu alayka an takhafahu wa turaqibahu. Kama yeye ndio msimamizi wa kila kitu, unatakiwa umuogope na umchunge. Hata yale yako unayoyafanya Allah anayasimamia, anayaona na anayajua, na akakuwekea malaika wa kukuandikia hayo kuonyesha anayajua. Kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Al-Qayyum ni Allah azza wa jalla, ndiye aliyesifika na sifa hii na kujipamba na kujiita kwa jina hili Al-Qayyum, anayejisimamia yeye mwenyewe, hamuhitaji yoyote katika viumbe vyake, lakini vile vile anayewasimamia viumbe vyake, hakuna kiumbe chochote isipokuwa kinamhitaji Allah azza wa jalla. Na Allah amewaumba wanadamu katika fitra hiyo na maumbile hayo.
Mwanadamu awe na kiburi atakavyokuwa, lakini nafsi yake inamuelekeza kuwa yeye kwa Allah ni muhitaji, hata kama ataonyesha kinyume na hapo. Kaumbwa katika namna hiyo, na ili mtu atoke katika hii asili lazima atumie ukaidi wa hali ya juu, na hata akitumia ukaidi wa hali ya juu kuna njia atapita ambayo itakuwa si njia sahihi. Anayeacha kumwabudu Allah, kumnyenyekea Allah, atatafuta kingine cha ajabu ajabu aabudu, sababu kaumbwa katika namna ya kutafuta cha kuabudu. Asiyemwabudu Allah ataabudu sanamu, lakini lazima aabudu. Yaani binadamu lazima apate mahala pa kunyenyekea. Inawezekana pakawa pasawa au pasiwe pasawa. Waarabu walikuwa wanaabudu mpaka miti ba. Wengine wanaabudu masanamu walioyatengeneza kwa tende, kwa mikono yao. Kwa yule ambaye unatakiwa umwabudu, umuelekee, umnyenyekee, umuombe ni huyu ambaye Al-Qayyum, anayekusimamia wewe. Unamhitaji kwenye kila kitu na yeye hana haja na wewe. Lakini katika sifa zake Allah Azza wa Jalla zinazoonyesha ukamilifu wake, la ta'khudhuhu sina. Tunasonga mbele. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, hachukuliwi na usingizi wala halali, hasinzii wala halali. La ta'khudhuhu sina, hasinzii, wala naum, wala halali. Qala Ibn Kathir, wa huwa min tamami alqayyumiyya annahu la ya'tarihi sinatun wala naum. Na hii ni kuonyesha ukamilifu wa usimamizi wake, ndio maana halali wala hasinzii. Binadamu asipolala ni ukamilifu au ni upungufu? Upungufu. Utatafuta dawa, wewe una maradhi, una matatizo, kwa nini sipati usingizi? Ala, kwa hiyo kumbe ukamilifu wako uko kwenye upungufu kwa kile ambacho kitaegemezwa kwa Allah Azza wa Jalla. Allah upungufu ukamilifu wake la ta'khudhuhu sinatun wala naum, na wewe ukamilifu wako ni kulala. Ndio maana Allah laisa kamithlihi shay, hafanani na chochote. Na binadamu akikaa muda mrefu bila ya kulala, inawezekana ikawa sababu ya kifo chake. Kwa nini kafa? Kakosa usingizi. Ala, kumbe kuna muda unahitaji upate usingizi ili upumzike. Lakini Allah hajawahi kuchoka ili apumzike. Walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam wama massana min lughub. Allah anasema tumeumba mbingu na ardhi vilivyomo ndani yake ndani ya siku sita na hatujashikwa na uchovu. Ili Allah tuseme sasa kapunzika, apunzikae ni yule achokae. Allah hachoki. Kwa hiyo katika ukamilifu wake wa usimamizi wake, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Lau Allah ingekuwa analala, hashahu subhanahu wa ta'ala an dhalika uluwan kabira, Allah ametakasika na hilo. Lakini lau ingelikuwa ni katika sifa zake, je, ingekuwa amekamilika katika usimamizi wake? Waja wake wangevizia akilala wanafanya maasi. Leo ziangalieni nchi zilizoendelea zinazoelezwa labda zina uhalifu mdogo. Kwa nini uhalifu mdogo? Kwa sababu udhibiti ni mkubwa, makamera sio vitu gani yeye. Umeme ukikata dakika 5 tu, dakika 5 tu, ufisadi utakaofanyika si mdogo. Nafikiri ilishawahi kutokea kipindi fulani Marekani kama wanavyoeleza. Sasa huu ni usimamizi wa binadamu. Jamani, si humu humu kuna gari zinatembea tu usiku humu. Unaambiwa hii ya usiku tu. Nini? Tairi kipara. Haina insurance. Dereva inawezekana hana leseni. Huyu hata akigonga akimbia yeye. Gari haiacha pale pale. Kwa nini gari hizi usiku usiku kidogo hakuna tafrani? Yaani wale wasimamizi wa mchana mara nyingi usiku wanakuwa hawapo. Kwa hiyo baadhi ya wale ambao hawako timamu wanaona muda wa usiku ndio muda wa kufanya uhalifu, kwa sababu kuna udhaifu kwenye usimamizi.
Binadamu anachoka, anahitaji kupumzika, lakini Allah azza wa jalla kuonyesha ukamilifu wa usimamizi wake, la ta'khudhuhu sinatun wala naum, hasinzii wala halali. Fallahu azza wa jalla la ya'tarihi naqsun wala ghafla wala dhuhulun an khalqi. Allah azza wa jalla haingii kwenye kughafilika wala upungufu wowote, wala haingii katika hali ya kutojua nini kinaendelea kwa waja wake. Fala ta'khudhuhu sinatun wala naum likamali hayatihi wa qayyumiyatihi. Allah azza wa jalla hasinzii wala halali, kuonyesha ukamilifu wa uhai wake na usimamizi wake. Alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum, aliye hai msimamizi wa kila kitu, kuonyesha ukamilifu wa uhai wake na ukamilifu wa usimamizi wake. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Sisi wachilia mbali kulala na kusinzia, tukikosa tu usiku tukaukosa huu, tayari ni shughuli. Kuna vitu tutaona vinakwenda ndivyo sivyo kwa kuukosa usiku tu. Na Allah akatueleza miongoni mwa neema zake juu yetu ni kutuwekea usiku na mchana. Neema au sio neema? Lau Allah angeondoa mchana ikawa dunia ni usiku tu, nani atauleta mchana isipokuwa Allah? Hayupo. Lau dunia itakuwa ni mchana tu hakuna usiku, nani atakayeleta usiku kama sio Allah? Hayupo zaidi ya Allah. Kwa hiyo akatuambia miongoni mwa alama zinazoonyesha ukubwa wa Allah kwenu, al-lailu wan-naharu, ni usiku na mchana. Kazi ya usiku na mchana ni nini? Waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Wa min rahmatihi ja'ala lakum an-nahara litaskunu fihi, ja'ala lakum al-laila litaskunu fihi wan-nahara mubsira. Katika rahma za Allah azza wa jalla ametujalia usiku una kiza ili tupate kutulia, na mchana una mwanga ili tupate kutafuta maisha. Waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Na madaktari wanatuambia kabisa angalau ulale masaa 8, yakipungua kabisa masaa 6 kwa ajili ya afya yako. Na anayekaa muda mrefu bila usingizi madhara ni makubwa. Kutwa tuona malori barabarani huko yameingia kwenye mitaro, nini ya dereva lala. Huyu wa lori moja tu kalala kalitia lori kwenye mtaro. Kama Allah ingekuwa analala hii dunia ingeangukia wapi? Fala ta'khudhuhu sinatun wala naum, Allah hasinzii wala halali. Qala Ibn Ashur, anasema mwanazuoni Ibn Ashur, wa nafyu istila'i sinati wan nawmi ala Allah ta'ala tahqiqun likamali alhayati wa dawami tadbir. Na Allah kueleza kwamba halali wala hasinzii ni kuonyesha ukamilifu wa uhai wake na usimamizi wake kwa waja wake, wa ithbatun likamali alilmi, lakini pia ni kuthibitisha kwamba ilmu ya Allah ni elimu iliyokamilika, hata sekunde moja haiingiliwi na ujinga. Qala fa inna as-sina wan-nawma yushbihani al-maut, hii ni kwa sababu kusinzia na kulala kunashabihiana na kifo. Fa hayatu an-naim fi halihima hayatun dhaifa, aliyelala ama aliyesinzia uhai wake unakuwa na udhaifu fulani. Wa huma yauqani an at-tadbiri wa an al-ilm lima yahsulu fi waqti istilaihima an al-ihsas. Usingizi na kulala vinazuia mtu kuyasimamia mambo na kuyapangilia mambo na kuyajua mambo anapokuwa na kimoja kati ya hivyo. Ndio maana mwanadamu unapokuwa umelala, anta marfu'ul qalam, huandikiwi. Kwa nini? Kwa sababu hujielewi. Rufi alqalamu an thalatha, kuna watatu kalamu zao zimeinuliwa hawaandikiwi. Wa anin naim hatta yastayqidha, aliyelala mpaka atakapoamka. Kwa nini haandikiwi? Hayuko katika hali ya kawaida ya kujua anafanya nini au hafanyi nini. Ndio maana Mtume aliwahi kusema al-ainanu wika'u sahi fa idha namat al-ainan dhahaba al-wika, au kama qala alayhi salatu wasallam. Haya macho mawili haya Ndiyo kifiniko cha sehemu zako za siri. Ukiyafumba kifiniko hicho hakipo. Ndio maana katika nawaqidhul wudu an-naum, inawezekana hujafanya chochote, umelala tu, hujatokwa na upepo wala mikono yako haijagusa sehemu ambazo zinatengua udhu, lakini kule kulala, kwa sababu hujui ulichofanya, ndio maana unatakiwa ukiamka ukafanya nini? Ukatawadhi, kwa sababu huna kinga ya macho. Kuna wengi wanakojoa wakiwa wamelala. Wapo vikojozi ambao wako macho wanakojoa hivi, kwamba kikojozi hadi akiwa macho kikojozi, sidhani labda atakuwa anakusudi, sababu ukiwa macho unajua huo unakuja, unaweza kujizuia kwamba hapa choo baada ya robo saa, unajizuia baada ya robo saa, lakini ukiwa umelala milango iko wazi, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo aliyelala ama aliyesinzia anakuwa na upungufu unaomzuia kujua baadhi ya vitu, kusimamia baadhi ya vitu. Na Allah hatakiwi kusifika na sifa hiyo. Usimamizi wake umetimia, elimu yake ni kwa kila kitu, hakuna chochote asichokijua Allah azza wa jalla. Binaan alayhi, katika ukamilifu wa uhai wake na usimamizi wake, la taakhudhuhu sinatun wala naum. Kwa nini Allah halali? Likamali hayatihi wa qayumiyati. Allah halali kwa sababu yeye amekamilika kwenye uhai wake na usimamizi wake. Taib, hapa lazima tuelewane kwenye kitu kimoja muhimu sana. Kwa Allah azza wa jalla, kila sifa aliyojitakasa nayo ili iwe tumemsifia, tuthibitishe ukamilifu wa kinyume chake. Kila sifa ambayo Allah kajitakasa nayo ili tuwe tumemsifia ni kuthibitisha ukamilifu wa kinyume chake. Tutaelewa na muda si mrefu. Hii ni kanuni muhimu sana unapozungumzia sifa za Allah azza wa jalla. Kuna sifa Allah kajithibitishia, alafu kuna sifa Allah kajitakasa nazo kwamba hizo si sifa zake, na zinakuwa ni sifa zinazoonyesha nini? Upungufu. Alaysa kadhalik? Kwa hiyo unapomtakasa Allah na sifa fulani ya upungufu ili uwe umemsifia, ni lazima uthibitishe ukamilifu wa kinyume chake. Tutoe baadhi ya mifano, alafu tutakuja hapa kwenye la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah anasema ndani ya Quran, wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako hamdhulumu yoyote. Kwa hiyo tunasema Allah sio dhalim. Allah amejitakasa na sifa ya dhulma. Kwa nini? Kwa sababu ni mkamilifu katika uadilifu wake. Kwa hiyo unapomtakasa Allah na sifa ya dhulma, unamthibitishia nini? Uadilifu. Kwa sababu wapo wasiodhulumu, sio kwa sababu waadilifu, hawajapata tu sababu au hawajapata namna au uwezo wa kudhulumu. Sio, tunaelewana? Unaposema maskini hadhulumu, inawezekana hadhulumu kwa sababu ya umaskini wake tu, lakini akipata hela huyu atakuwa dhalimu mkubwa. Au unaweza ukasema hii maiki haina sifa ya dhulma hii. Haina sifa ya dhulma kwa sababu haiwezi kudhulumu hii. Hii inafanyaje ili idhulumu? Kwa hiyo tunaposema hii maiki haina dhulma, hatujaisifia. Hii haina uwezo wa kudhulumu. Kwa hiyo Allah azza wa jalla, ili uwe unamsifia, unapomtakasa na sifa aliyojitakasa nayo, ni lazima uthibitishe ukamilifu wa kinyume chake. Limadha? Lianna an-nafya la yadullu ala al-kamali, kwa sababu kutakaswa na kitu fulani hakuonyeshi ukamilifu. Watu wanaweza akasema mashallah, ni binti fulani sio kiruka njia, sio mzinzi. Sio mzinzi kwa nini? Sasa hiyo kwa nini ndio itaonyesha umemsifia kweli au hujamsifia. Inawezekana binti fulani sio mzinzi kwa sababu yeye alivyoumbwa tofauti, labda ni ratqa, sehemu za siri hazipo kabisa, pamoja na kuwa ni wa kike. Lakini binti fulani sio mzinzi kwa sababu anamuogopa Allah, hapo kweli umemsifia.
Lakini tunazungumza kwenye sifa za Allah azza wa jalla. Kwa binadamu inawezekana khalas, ukisema mtu hana kitu fulani umeshamsifia, lakini kwa Allah ni lazima uthibitishe ukamilifu wa kinyume chake. Fanafyu la yadullu ala alkamal hatta yakuna mutadhamminan li sifatin thubutiyya yuhmadu alaiha. Kutakasa au kutakaswa na sifa fulani ya upungufu haionyeshi kuwa umesifiwa mpaka ithibitishwe kinyume chake. Fa inna mujarrada an-nafyi qad yakunu sababuhu al-ajz fayakunu naqsan, sababu kutokuweza kitu fulani inawezekana huwezi kwa sababu tu huna uwezo. Waqad yakunu sababuhu adamu alqabiliya fala yaqtadi madhan. Kwa hiyo kwa Allah tunapomtakasa na sifa aliyojitakasa nayo kwa upungufu wa sifa hiyo, lazima tumthibitishie kinyume chake. Wama masana min lughub, Allah anasema nimeumba mbingu saba na ardhi saba na sijachoka. Kwa nini? Kwa ukamilifu wa uwezo wa Allah. Hachokai, ana upungufu kwenye uwezo. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, Allah hasinzii wala halali. Kwa nini? Likamali hayatihi wa qayyumiyati, kwa sababu amekamilika kwenye uhai wake na usimamizi wake. Wahakadha, wanasema hii ndiyo kanuni ya kuamiliana na sifa za upungufu alizojitakasa nazo Allah azza wa jalla. Allah ili uwe umemsifia unaposema Allah hadhulumu, kwa nini? Kwa sababu ni mkamilifu katika uadilifu wake. Qala Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema Sheikh Muhammad Allah mrahamu, fanafyu al-ajzi anhu yatadhammanu kamala ilmihi wa qudratihi. Unaposema Allah mfano la yu'jizuhu shay'un fi samawati wala fil ard, hakuna kinachomshinda mbinguni wala ardhini. Allah hakimshindi chochote kwa sababu yeye ni mkamilifu katika elimu yake na uwezo wake. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, hasinzii wala halali. Asina sijui ni sawa kusema usingizi, muqaddimatu naum, ile utangulizi wa kule kulala, unaanza na kugotea gotea, ndio huko huko kusinzia, alaysa kadhalika. Kwa hiyo Allah hasinzii ule usingizi wa awali wala halali kule kulala kuliko kamilika. Fanaumu min sifati an-naqsi alladhi yunazzahu Allahu anha likamali hayati. Hivyo basi kulala ni sifa za upungufu ambazo Allah anatakaswa kwazo kwa kuwa yeye amekamilika katika uhai wake. Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, inna Allaha la yanamu, Allah halali, wala yanbaghi lahu an yanam, wala haimpasi yeye kulala. Haimpasi kulala kwa sababu amekamilika katika uhai wake. Fanaumu yahtajuhu almakhluq linaqsihi wa ajzihi, anahitaji kulala ni huyu kiumbe binadamu huyu na viumbe vingine, kwa upungufu alionao huyu binadamu anahitaji kulala ili ajipumzishe. Na ndio maana binadamu huyu huyu atakapoingia katika maisha ya ukamilifu hatahitaji usingizi. Watu wa peponi wanalala, ahlul jannati la yanamun, watu wa peponi hawalali jamani, hawalali kwa sababu wapo kwenye uhai uliokamilika wakiwa peponi huko. Wa inna ad-dara al-akhirah la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun, maisha ya akhira ndio uhai uliotimia. Lau watu wangelikuwa wanalijua hili wangefanya maandalizi kwa ajili ya maisha ya akhira. Tayib, tuiangalie tena vizuri hii aya, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah hasinzii wala halali. Kusinzia ndio utangulizi wa kulala. Kama vile unaweza ukasema ilikuwa inatosha tu Allah kusema yeye hasinzii, sababu kama hasinzii atakuwa analala kweli? Tukisema tu hasinzii, haki hata kulala huyu halali. Lakini kwa nini Allah amevikusanya vyote hivi? Kwani kimoja kilikuwa hakitoshi? La ta'khudhuhu sina au la ya'khudhuhu naum. Kana vile kwa akili ya kawaida nje ya Qur'ani ilikuwa inatosha kusema Allah hasinzii peke yake au Allah halali, lakini Qur'ani imekusanya yote mawili haya, la ta'khudhuhu sinatun Wala naum. Wanazuoni wakasema tunafasiri hivi ili tuelewane. La ta'khudhuhu sina fadlan an an ya'khudhahu an-nawm, yani hasinzii, wachilia mbali kulala. Inaweza ikafasirika hivyo, hasinzii, wachilia mbali kulala. Kama vile umesema kama kusinzia hasinzii, atalala kweli? Kwa hiyo imetajwa kusinzia na kulala kwa maana hiyo, la ta'khudhuhu sina fadlan an ya'khudhahu an-nawm, hasinzii, wachilia mbali kulala. Kama vile mtoto ana miaka 5, alitakiwa awe tayari anatembea huyo. Sasa mtu akamwona akastaajabu, ala, huyu mtoto vipi hatembei? Unaweza ukasema hatambai, wachilia mbali kutembea. Yaani kutembea huko ni mbali, hata kutambaa hatambai. Wakasema maana iliyokusudiwa ni hiyo, inaweza kufasirika hivyo, la ta'khudhuhu sinatun wala naum, kwa maana hasinzii, wachilia mbali kulala. Lakini wengine wakasema Allah kavitaja vyote hivi kwa maana, kwa sababu kupinga kimoja haina maana kuwa utakuwa umepinga kingine, kwa sababu yutasawwaru maji'u an-nawm min ghairi nabadi'il wasan, inawezekana mtu akalala bila ya kusinzia, wa maji'ul wasan duna an-nawm, na inawezekana mtu akasinzia lakini asilale. Yaani kuna yule mtu ukimwacha tu hapa dakika 2 hana dakika za kusinzia, ukija ashalala. Wapo watu wa namna hiyo na vipaji hivyo. Yaani mnaongea tu ghafla kanyamaza. So kanyamaza anakoroma kabisa. Huyu kasinzia saa ngapi? Hajapata muda wa kusinzia, kaingia kwenye kulala moja kwa moja. Kwa hiyo tabia hizo hata kwa binadamu zipo. Kuna yule ambaye yeye anasinzia sinzia tu lakini usingizi hautimii kwake. Wengine mpaka usiku analala hivyo. Yaani kalala lakini kama vile yuko macho. Akisikia tu hatua ya mtu kuna kitu huko. Lakini kuna mwingine akilala kalala, utatia kwenye maji ya bahari hamki. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Kwa hiyo Allah kwa yote hayo hana, hasinzii wala halali. Ndio maana Ibn Ashur alayhi rahmatullahi ta'ala akayasema haya maneno, wa nafyu sina anillahi ta'ala la yughni an nafyi an-nawmi anhu, na Allah kujitakasa na kusinzia haitoshelezi kuacha kujitakasa na kulala. Lianna min al-ahyai, kwa sababu hata katika viumbe hai wengine ya binadamu na wengine, man la ta'tarihi sina fa idha nama nama amiqan, wapo ambao hawasinzii akilala kalala moja kwa moja. Wa minan nasi man ta'khudhuhu sina, na wengine kwanza linaanza lepe la kusinzia fi ghairi waqti naumi, anaanza kusinzia muda ambao labda si muda wa kulala. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Kipengele hiki kinaonyesha ukamilifu wa uwezo wa Allah azza wa jalla, ukamilifu wa uhai wa Allah azza wa jalla, ukamilifu wa usimamizi wa Allah azza wa jalla. Kuna kisa kinasimuliwa kwenye munasaba huu, la ta'khudhuhu sinatun wala naum, hasinzii wala halali, kwa sababu amekamilika kwenye uhai wake na usimamizi wake. Rajulun ta'allaqa qalbuhu bimra'atin badawiyya, bwana mmoja alimpenda sana mwanamke fulani wa kibedui, mshamba mshamba tu wa kawaida. Siku moja yule mwanamke anaendelea na mambo yake, huyu bwana akamfuata nyuma, mpaka ikawa sehemu wako wao tu wawili, mwanamke mbele, huyu bwana nyuma. Mwanamke hana habari, mara kaitwa, kulikoni? Hey, basi mawili matatu, akataka kufanya naye machafu. Huyu mwanamke akamwambia huyu bwana, unzur anama an-nasu jami'an, nenda kaangalie karibu hapa watu wote kweli wamelala usiku. Yule bwana akatoka kafurahi, kaona nishakubaliwa leo. Toka pita pita huko haraka haraka, mara karudi. Furaha kabisa, watu wote wamelala, tuko wenyewe tu. Yule mwanamke akamwambia, ma taqulu fillahi tabaraka wa taala, anaimun huwa fi hadhihi saa, Unasemaje kuhusiana na Allah? Naye muda huu kalala. Yule bwana akasema, inna Allah la yanamu wala ta'khudhuhu sina, Allah halali wala hasinzii. Faqalat almar'atu, mwanamke akamwambia, inna alladhi lam yanam wala yanam wa yarana wa in kana alkhalqu la yarawna fadhalika aula an nakhshah. Yule ambaye halali, hajawahi kulala na halali na anatuona hata kama watu wote wamelala, yeye tunatakiwa tumwogope. Haya akawa ni mawaidha, na yule bwana akatubia kwa kumwogopa Allah azza wa jalla. Na inasemekana alipokufa watu walimuota, walimuona kwenye ndoto. Akaulizwa, ma faala Allahu bik, Allah amekufanya nini? Akasema, ghafara li li khawfi minhu wa taubati ilayhi, Allah amenisamehe kwa kule kumuogopa na kutubia kwake. Ndio maana mshairi akasema, wa idha khalawta biribatin fi dhulmatin wan nafsu da'iyatun ila al-isyani fastahyi min nadhari al-ilahi wa qul laha inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani. Nafsi yako inapotaka kuita kwenye maasi, kwenye ubaya, uko kwenye giza, hakuna anayekuona. Fastahyi min nadhari al-ilahi wa qul laha, muonee haya Allah azza wa jalla, yeye anakuona. Na iambie nafsi yako, inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani, aliyeumba giza ananiona. Kwa nini? La ta'khudhuhu sinatun wala naum, Allah halali wala hasinzii. Binadamu anapokuwa chini ya usimamizi wa binadamu mwenzake ambaye anajua kila saa anamuona, anakuwa makini sana. Sehemu ambazo zimewekwa CCTV kamera, watu wanafanya kazi kwa adabu, sababu anajua bosi labda huko anatazama. Au unafanya kazi, kuna mtu umewekewa mbele anakukodolea macho hivi, kila ukitaka kupumzika, ala kumbe bado yupo, unafanya kazi. Sasa Allah azza wa jalla usimamizi wake usiku mchana, hakuna muda anampoteza mja wake kwenye macho yake. Ukifanya usiku anakuona, ukifanya mchana anakuona, na uoni wake unafanana. Haina maana kwamba mchana anaona sana, usiku anaona kwa mbali. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Tumalizie kipengele hiki leo. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vyake yeye vyote vilivyopo mbinguni na vilivyopo ardhini. Ai, maana yake annahu maliku jami'i dhalika bighairi sharikin wala nadid. Allah anamiliki vyote hivyo vya mbinguni na ardhini, wala hana mshirika, hana yoyote anayeshirikiana naye. Wa khaliqu jami'ihi duna alihatin wa ma'bud, na ndiye aliyeumba viumbe vyote, hakuna miungu aliyosaidiana nao wala hakuna muabudiwa mwingine yoyote aliyesaidiana naye. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi khalqan wa mulkan wa tasarrufa, vyake vyote vilivyopo mbinguni na ardhini, kwa maana yeye ndiye mmiliki. Sote sisi ni wamilikiwa wa nani? Wa Allah. Ndio maana sisi ni ibadullah, ni waja wa Allah. Kwa Allah sisi ni watumwa, yeye ndiye bwana wetu anayetumiliki. Kwa hiyo vyote vilivyomo mbinguni na ardhini vya Allah, ndiye anayevimiliki, ndiye aliyeviumba, ndiye anayeviendesha. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vyake yeye Allah vilivyopo mbinguni, ni vyake yeye Allah azza wa jalla vilivyopo ardhini. Anasema Ibn Kathir, wa fi hadha ikhbarun, na katika hili Allah anatuhabarisha bi anna aljamia abiduhu wa fi mulkihi wa tahta qahrihi wa sultanihi, kwamba viumbe vyote vimesimama nafasi ya utumwa kwenye ufalme wa Allah azza wa jalla, na yeye ndiye anayevimiliki, viko chini ya utawala wake na usimamizi wake Allah azza wa jalla. Fa fi qawlihi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, hivyo basi kwenye maneno yake Allah azza wa jalla aliposema lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vyake yeye vilivyopo mbinguni na ardhini, takrirun Limfiradihi bililahiyya. Hii ni kuonyesha kwamba yeye ni mpweke katika kuabudiwa. Idh jami'ul mawjudat makhluqati, sasa vyote vilivyopo ni viumbe vyake. Kama vyote ni viumbe vyake, bimaana vyote vinatakiwa kumwabudu Allah azza wa jalla. Zimekuja aya nyingi ndani ya Qur'ani zikieleza hiki kilichoelezwa hapa, lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah amelithibitisha hili kwenye aya nyingi mno. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa ila Allahi turja'u al-umur. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa kana Allahu bikulli shay'in muhita. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwa al-aliyyul azim. Kwa hiyo Allah amelithibitisha hili kwenye aya nyingi kuonyesha kwamba ikiwa yeye ndio mmiliki wa vile vilivyopo mbinguni na ardhini, hivyo basi vyote pia vilivyopo mbinguni na ardhini vinatakiwa vimwabudu Allah azza wa jalla, kwa sababu ndiye aliyeviumba, ndiye anayevimiliki, ndiye anayeviendesha. Idha kana alhalu hadhihi fa inna aljami'a abidun lahu fakayfa yu'badu mamlukun ka'inan man kana wa yutraku almalik au yushraku mamlukin fil ibadati ma'a almalik waqad naha an dhalik. Ikiwa hivyo ndivyo, itafaaje sasa huyu anayemilikiwa eti na yeye aabudiwe, aachwe yule anayemiliki? Au huyu anayemilikiwa yeye ashirikishwe kwenye kuabudiwa pamoja na yule anayemiliki, ile hali mmiliki amekataza hilo. Vingine vyote ni viumbe vya Allah. Sasa inawezekanaje huyu ambaye kaumbwa unamweka nafasi ya muumba, unamwabudu pamoja na muumba? Hata akili inakataa hivyo. Siku zote baba na mwana hawafanani. Baba atabaki kuwa baba na mwana atabaki kuwa mwana. Ni makosa makubwa sana kuwaweka sawa hawa ambao akili ya binadamu pia inakataa kuwa hawako sawa. Mtoto awe mkubwa atakavyokuwa, hata akiwa na mwili mkubwa kushinda baba yake, atabaki ni mtoto na baba atabaki kuwa ni baba. Ndio nafasi yake. Ndio maana waliwahi kusema wataalamu, watatu hawakui kwa watatu. Tunawajua hao. Kuna watu wa aina tatu watabaki kuwa ni wadogo kwa watu wa aina tatu, hata kama watakuwa wakubwa vipi. Akasema wa kwanza ambaye hakui ni mtawaliwa kwa mtawala. Mtawaliwa kwa mtawala, mtawaliwa anabaki kuwa mdogo tu, hata kama mtawala ni mdogo kiumri na mtawaliwa ni mkubwa, lakini kinafasi mtawala ni mkubwa na mtawaliwa ni mdogo. Si tunaona jamani, wazee kabisa wanapokwenda mbele ya rais yoyote unasikia mheshimiwa rais. Na rais anaweza akamwambia kijana wangu, hata kama ni mzee wake. Na uwezi ukasema rais anadharau bwana, kaniita mimi kijana wangu wake. Wewe kijana wake yule rais wako, hata kama ni mdogo kiumri, ni mheshimiwa rais. Ndio maana Al-Abbas ami yake Mtume alayhi salatu wassalam, ambaye kiumri alikuwa mkubwa kuliko Mtume, aliwahi kuulizwa, anta akbar am rasulullahi akbar, wewe ni mkubwa au mtume wa Allah ni mkubwa? Akasema rasulullahi akbar baida anni wulidtu qablahu, mtume ni mkubwa ila tu mimi nimezaliwa kabla yake. Sijui nimemuelewa. Mtume mkubwa lakini mimi nimezaliwa kabla yake. Kwa hiyo mtawaliwa hakui kwa mtawala wake. Wa kwanza asiyekuwa huyu. Wa pili, atilmidhu inda sheikhihi, mwanafunzi kwa mwalimu wake. Mwanafunzi ataendelea kumheshimu mwalimu hata kama mwalimu ni mdogo kiumri kuliko nani? Kuliko mwanafunzi. Watatu ni mtoto kwa baba yake. Baba atabaki kuwa ni mkubwa hata kama itafika wakati atakuwa na kimwili kidogo, halafu mtoto na jimwili likubwa. Kwa kila mmoja apewe nafasi yake. Hivyo hivyo kwa Allah azza wa jalla, Allah ndiyo mmiliki, ndiyo muumba. Inawezekanaje leo Akatafutwa muumbwa mwingine, kiumbe kingine kikasimamishwa nafasi ya Allah azza wa jalla, nacho kikawa kinaabudiwa. Kuna uadilifu kweli hapa? Haupo. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, vyote vilivyopo mbinguni na ardhini ni vyake yeye Allah, anavimiliki, kaviumba, anavisimamia na anaviendesha, ikiwa ni pamoja na Isa mwana wa Maryam, ikiwa ni pamoja na malaika, nao viumbe wa Allah azza wa jalla, wanamilikiwa na Allah, mambo yao yanasimamiwa na Allah azza wa jalla. Wanasema wanazuoni kuna faida mbili kuu za kuzingatia kwenye kauli hii, lahu ma fi samawati wa ma fil ardh, ni vyake yeye Allah azza wa jalla vilivyopo mbinguni na ardhini. Jambo la kwanza unalotakiwa kuwa nalo kwenye nukta hii, aridha bi qada'illah, ridhia qadari ya Allah. Kwa nini uridhie qadari ya Allah? Hata Allah akikukadiria maradhi au jengine lolote ambalo utaliona kuwa ni baya, ridhia, liannaka milka yatasarrafu fika kama yasha. Kwa nini uridhie? Kwa sababu wewe unamilikiwa na Allah. Allah anatasarrafu atakavyo, hachukui maelekezo kwa yoyote. Unatakiwa uridhie qadari ya Allah azza wa jalla, kwa sababu Allah ameamua kutasarrafu hivyo kwako wewe. Ridhia. Kama hiki kweli umekadiriwa na Allah, basi sema qaddara Allahu wama shaa faal, mimi ni wa Allah, Allah amenikadiria hivi, naamini kuna khairi. Na ukiamini hivyo kweli utapata khairi. Allah anawazungumza watu wa khairi ambao wanaridhia qada na qadari Allah azza wa jalla, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi. Si tunasoma lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardh. Kwa hiyo watu wa khairi ni wale ambao alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sisi ni wa Allah na kwa Allah tutarudi. Mmoja katika mabinti wa Mtume alayhi salatu wasalam, mtoto wake alikuwa katika hali ya kutokwa na roho. Bwana Mtume akamtumia ujumbe, mwambie hivi, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib. Allah alichochukua ni chake, alichokupa pia ni chake, na kila kitu kwa kadari maalum, kwa muda maalum. Kuwa na subra, taraji malipo kutoka kwa Allah azza wa jalla. Inna lillahi ma akhadha lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Ummu Sulaim, mama yake Anas ibn Malik, alipoolewa na Abu Talha al-Ansari, wakapata kitoto kidogo, kiliumwa, mwisho wa siku kile kikafariki kile kitoto. Sasa mke katika namna ya kumpa taarifa mume akamwambia, unaonaje lao itatokea jirani kamwazima jirani yake kitu fulani, kwamba bana jirani, chukua hiki tumia kwa muda fulani, nikihitaji nitakuja kuchukua mwenyewe. Jirani yule katumia, mwenye chake akamfuata jirani, bana we, nahitaji kile changu na mimi nikatumie. Sasa huyu aliyeazimu akawa mkali, akawa mbogo, anaona anadhulumiwa, hataki kurudisha. Abu Talha akasema huyu atakuwa sio mtu huyo, yeye ni wewe umepewa, mwenye chake kaja kuchukua, unaona unadhulumiwa, ubinadamu gani? Akamwambia sasa ile zawadi mtoto tuliopewa na Allah, Allah mwenyewe kamchukua. Akamwambia sasa ndio nini sasa, umenipitisha huko, nimekuwa mkali. Akawa hana hoja tena, akawa mpole. Asubuhi wakaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam kupeleka taarifa. Khalasi, Mtume akawaombea khairi. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Misiba inahitajia subra, na miongoni mwa vitu ambavyo vitatufanya tuwe na subra ni kulielewa hili. Allah akichukua chochote kwako unatakiwa uridhie. Akikupa mtihani wa jambo lolote unatakiwa uridhie. Wewe unamilikiwa na Allah na ana haki ya kutasarraf kwa namna yoyote kwako wewe, na hakuna wa kumuuliza.
Lakini vile vile miongoni mwa faida tunazozipata kwenye kulijua hili kwamba Allah anamiliki vyote vilivyopo mbinguni na ardhini, aridha bi shar'ihi wa qabulihi wal qiyam bihi, ni kuiridhia pia ile sheria ya Allah, kuikubali na kuifanyia kazi. Sisi tunamilikiwa na yeye, katuletea utaratibu kwamba ishini hivi. Sasa kwa nini tunapinga? Wakati wewe ukipingwa na mfanyakazi wako humwachi, kwamba hapa kazini uingie saa 2 kutoka saa 10 labda jioni, leo kaja saa 4, kesho kutwa saa 5, mtondo saa 7, mtondogoo saa 8, utamwacha? You are fired, huna kazi. Na unahisi hujakosea kabisa, ni haki yako kwa sababu umemwajiri. Sasa huyu umemwajiri hummiliki, Allah anatumiliki. Katuletea utaratibu, fanyeni 1 2 3 4 5. Hivi tukikaidi, mnahisi Allah atatufanyaje? Chochote anaweza kutufanya. Kwa hiyo tusikaidi, tujue thamani hiyo. Kama sisi tunamilikiwa na Allah, Allah katuletea utaratibu, lazima tufuate huo utaratibu. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, anayekumiliki ni yeye, na yeye ndiye aliyekuletea utaratibu, lazima ufuate huo utaratibu. Lakini vile vile tujue kwamba kila kilichopo katika hii dunia kinamilikiwa na Allah Azza wa Jalla pasi na ushirika. Allah ndiye mmiliki halisi pasi na ushirika. Mali ulionayo, cheo ulicho nacho, ufalme ulionao, laysa milkan lana bal huwa milkun lillah. Kiuhalisia anayemiliki hivyo si wewe, ni nani? Ni Allah Azza wa Jalla. Wa inma nahnu mustakhlafuna fihi lilibtila, sisi tumepewa hiyo nafasi kwa ajili ya kutahiniwa. Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fihi falladhina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Kwa kile ulichopewa unachomiliki umepewa tu kama usimamizi, lakini mmiliki halisi ni nani? Ni Allah. Inna dunya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzura kaifa ta'malun. Alisema inni ja'ilun fil ardi khalifa. Khalifa msimamizi, sio mmiliki. Ndio maana watawala asili yao ni wasimamizi, sio wamiliki. Hawatakiwi kutumia mali za umma katika kuzipoteza na kuziangamiza, wataulizwa mbele ya Allah. Asili yao ni kusimamia maslahi na mazuri ya wale ambao wanawasimamia. Tulijue pia hilo. Ikiwa hata unachokimiliki wewe kumbe ni msimamizi tu, mmiliki halisi ni Allah. Manake fuata pia maagizo ya huyo mmiliki halisi kwenye kile alichokupa utawala juu yake. Ndio maana ukisoma aya ambazo zinazungumzia hata kutoa, Allah anaonyesha toweni katika vile tulivyowapa. Yeye ndio mmiliki, amekupa hiki usimamie, amekupa utaratibu, toa kiasi hiki hiki. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum, kwa sababu hakika yeye ndiye mmiliki ukweli wa kumiliki. Lahu ni vyake yeye, anamiliki, ameviumba, anaviendesha. Ma fi samawati wa ma fi al-ard, vyote vilivyopo mbinguni na ardhini. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye aliye hai, aliyekamilika kwenye uhai wake, anayejisimamia na anayesimamia kila kiumbe. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, hapitiwi na usingizi wala halali, hachukuliwi na usingizi wala halali. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vyake yeye kwa kuvimiliki, kuviumba, kuviendesha, kuvisimamia vyote vilivyopo mbinguni na vilivyopo ardhini. Leo hapa tuwe tumefika tamati. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanzia kwenye kauli ya Allah azza wa jalla tafsiran man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, mpaka pale tutakapojaliwa kufika. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khairan.